Je, ulishawahi kuota ndoto ya kurudi shule? Ama ulishawahi kuota ndoto unafanya mitihani? Ikiwa wewe ni mtu mzima ambaye una maisha yako mengine na wakati mwingine inakuwa kwamba ulishatoka kabisa katika hayo mazingira ama ulishahama kabisa huo mkoa ambao ulishasoma hiyo shule, lakini hii ndoto imekuwa ikikusumbua. Pengine unakuwa unaota hivyo umerudi pale shuleni, na ikiwa hata hiyo shule pia yale majengo yote ya hiyo shule ni mapya, sio kama ambavyo wewe ulikuwa unasoma awali. Kama kulikuwa kuna vitu basi vimesharekebishwa, ni vitu vipya, lakini wewe unakuwa unaota kama na kwamba yale mazingira bado hayajabadilika. Hiyo ndoto inakusumbua. Ama unaota uko darasani umekaa unafanya mitihani. Hizi ndoto zina utofauti. Kuna yule ambaye anaota amerudi shule na kuna yule ambaye anaota yuko darasani anafanya mtihani. Sasa nitakwenda kutafsiri ndoto moja baada ya nyingine. Ziko mbili, nitazitafsiri zote kwa ufasaha zaidi. Na kama wewe ndio leo unaanza kunitembelea hapa, basi hakikisha unashika maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyangu ambavyo unakuwa na kuweka hapa kila wakati. Kipindi tu ambacho nitaweka kipindi, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Lakini kwa wewe ambaye ni mwenyeji ama mzoefu wa hii channel kwa muda mrefu, ni fasi wangu, hakikisha unaweka like kuonyesha umependezwa na kile ambacho nimekiweka. Lakini kwa yule tu ambaye amependezwa, ambaye hajapendezwa, basi usiweze kuweka like. Okay, tutaanza moja kwa moja na hii ndoto ambayo mtu anaota amerudi shule, mazingira ambayo alishamaliza muda mrefu. Kwa mfano, yalikuwepo majengo ya zamani, basi walishayarekebisha, wakabomoa, labda wakajenga upya, wakatengeneza kila kitu kipya. Hata inawezekana kabisa hata walimu wa pale wapya, hata wewe mwenyewe ukifika yale maeneo unayapotea kabisa kwa sababu yameshabadilika. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Hii ndoto inakuwa inakupa taarifa gani? Kwanza, hupaswi kuzuia ndoto. Kitu cha kwanza inatakiwa ujue, hupaswi kuzuia ndoto. Watu wengi wamekuwa na tabia kwamba akiwa anaota ndoto fulani anasema kwamba mimi naiota hii ndoto kila wakati, wananiambia kwamba ni ndoto ambayo ni mbaya, kwa hiyo mimi sitaki tena kuiota ile ndoto. Hapana. Mtu aliyekamilika kinyota lazima awe anaota ndoto. Kama wewe huoti ndoto, basi nyota yako ina matatizo, inatakiwa uifanyie kazi, ujisafishe, uwe sawa ili uweze kupata maono. Ndoto mara nyingi sana huwa zinatoa taarifa, yani za mbele, yani zinaweza zikawa zinakupa tahadhari ama zinaweza zikawa zinakupongeza ama yani zinakutia moyo wakati mwingine. Kwa hiyo usichukie pindi ambapo ndoto moja unaiota kila wakati, inatakiwa uifanyie kazi ya ndoto. Sasa kwa wewe ambaye imekuwa ikikusumbua sana hii ya kuona kila wakati unarudi shule, hii huwa ina maana hii hapa. Maana ya kwanza kabisa, inatakiwa ujichunguze kwa wakati huo, ni kitu gani ambacho unafanya. Inatakiwa ujichunguze. Kwa mfano, kuna kazi yoyote ambayo unaifanya, yani kazi yoyote ile ambayo unakuwa unaifanya. Sasa ile kazi inawezekana haikufikishi wewe pale ambapo unapataka. Nikiwa namaanisha kwamba ni malengo fulani.
Umeelewa? Umekuwa tu ukifanya kama ni biashara fulani, yani haifiki miaka na miaka uko pale pale. Kwa hiyo pia inakuwa ni kuna namna fulani ya kukumbushwa kwamba hicho kitu unachokifanya ni kama vile umebweteka, inatakiwa uamke, yani uamke kiakili pia. Jaribu kutafuta vitu vingine. Maana nyingine pia inatakiwa uangalie labda pengine kuna labda mahusiano yako ambayo uko nayo, inawezekana ikawa ya kimapenzi ama watu wako wa karibu, kuna namna fulani watafanya urudi nyuma. Kwa hiyo jaribu kuchunguza pia katika masuala ya mafanikio yako. Kitu kingine labda hapa ulikuwa unafikiria, hivi karibuni ulikuwa unafikiria kuanzisha biashara fulani. Sasa unapewa taarifa kwamba usiwekeze katika hiyo biashara. Hiyo biashara inaweza ikakupotezea pesa zako. Ama kuna safari fulani ulikuwa unapanga kwamba labda hii safari ni safiri ama nifanye nini, jaribu hiyo safari kucancel kwa sababu hakuna chochote kile ambacho kitafanikiwa kwenye hiyo safari yako. Kitu kingine, kama ulikuwa umetunza pesa kwa sababu ya kufanya jambo fulani, alafu hizo pesa zako zikatimia, lakini wewe ukawa kuna namna fulani ukawa unajiuliza uliza maswali mengi, nitafungua. Yani kunajua kuna yule mtu anakuwa mzito kufanya maamuzi kwamba labda kitu fulani okay, nitafungua, nitafungua, nitafungua. Mwisho wa siku, siku zinazidi kwenda, unapewa tahadhari kwamba pesa zako zitapotea. Kwa hiyo ni vema ukatimiza kile kitu ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo inatakiwa mnisikilize kwa makini sana. Inatakiwa ujichunguze wewe katika maisha yako kwa wakati huo, ni kitu gani ambacho kinaendelea katika akili yako, ama ni jambo gani ambalo linakuumiza sana kwenye kichwa chako, ama ni watu gani sana ambao unaovuta kwenye maisha yako. Yani inatakiwa uchunguze kiujumla. Ndoto inakuwa moja, lakini inakuwa na maana tofauti kulingana na wewe, mazingira yako ambayo unaishi. Kwa hiyo angalizo sana kwa kila kitu ambacho unakifanya. Ama inawezekana ukawa we una biashara alafu ukapata mtu mwingine ambaye anataka kushirikiana na wewe biashara. Sasa mara ghafla wakati uko kwenye hizo process ukaanza kuiona mara kwa mara, kwa maana hiyo ujue kabisa hapo kuna shida. Wakati mwingine labda kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kinakuumiza sana, yani kuna misukosuko tu ambayo ulikuwa unajifikiria sana katika maisha yako, wakati mwingine kwamba yani unaona utofauti, wewe sio kama yule wa zamani. Umeona, wewe sio kama yule wa zamani. Umekuwa ukijiuliza maswali mengi mengi sana kwamba mimi, yani unakuwa unateseka, labda ulikuwa unahangaika, labda kujiosha mwili wako, kufanya nini, unajiona uko una matatizo mbalimbali, labda vifungo mbalimbali kwenye mwili wako. Sasa katika hizo process ukaanza kuwa unaiona hii, mara nyingi sana huwa inaleta ishara ya uponyaji. Ina maana umeshakuwa yule ambaye ulikuwa unamtaka zamani. Kwa hiyo nijibu, ndio maana nikasema kwamba angalizo huwa ina kuna namna fulani inakuwaga inachanganya sana. Wewe labda ambaye umekaa katika biashara na unafanya biashara yako na ukaanza mara ghafla ikaanza kukujia, na mara nyingi sana akili yako imebezi sana pale kwenye biashara, basi jua hiyo biashara yako kuna namna fulani ya unaweza ukapoteza mtaji wako, ama kuna hasara ambazo unaweza ukapata. Kwa hiyo jaribu kuchunguza ni vitu gani ambavyo vinapelekea wewe biashara yako kushuka. Kitu kingine, inawezekana wewe ukawa unajiuliza sana, kwa nini mimi sifiki pale ninapopataka? Labda umekuwa umetamani sana kufika sehemu fulani, unajiuliza maswali mengi sana, unajiuliza wafu ghafla ukaanza kukuota hii, jaribu kujichunguza. Inawezekana kuna vitu ambavyo unafanya labda vya ajabu au hufiki malengo, labda ukipata pesa zako unatumia vibaya, ama Umekuwa ni mtu ambaye unapenda anasa sana, umekuwa ni mtu ambaye labda hujipendi, kutwa unakuwa unaangalia watu wengine, yani wewe ni mtu wa kusikiliza watu wengine kuliko kujisikiliza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambavyo unakuwa unajikwamisha mwenyewe. Kwa hiyo kabla ya kuanza kufikiria tu ile moja kwa moja kwamba hii kuna namna fulani na kuna mtu anazuia mambo yangu. Wakati mwingine anaweza asiwe mtu, ni wewe mwenyewe ambaye unakuwa unazuia mambo yako. Na ndio maana wengi ambao wanapitia hiyo wanaweza wakasikia hiyo kwamba kuna mtu anazuia, akabaki anajiosha, anafanya nini, lakini still anabaki kuota ile ndoto. Vile vile anakuwa anaota. Hiyo inakuwa inakupa taarifa, badili pia mienendo yako. Kwa hiyo unapoota, angalia, jichunguze akili yako na maisha yako kwa wakati huo yako katika system gani. Na mara nyingi watu wengi ambao wanakuwaga wanaiota ndoto ni wale watu ambao wana mafanikio makubwa sana katika maisha yao. Mtu ambaye ni wa kawaida hana yale mafanikio makubwa sana, ni mara chache sana kuota. Kwa wale watu ambao wanajitafuta sana, mara nyingi waga wanakumbwaga na hii ndoto. Kwa hiyo inapokuja usiogope, jaribu kuangalia kwa wakati huo ni kitu gani ambacho kinakusumbua katika akili yako. Hebu kichunguze hicho kitu, na hivyo utaanza kuona unapata majibu. Furahia unapopata ndoto. Unapopata ndoto inatakiwa unafurahi, sio unakuwa na huzuni na unazifukuza. Hutakiwi kufukuza. Kama wewe wote basi hujakamilika, yani haujakamilika. Mtu aliyekamilika inatakiwa awe kamili kiakili, pia kiroho, ambayo nafsi, na pia awe kiakili, kimwili, ambayo ni nafsi pamoja na kiroho. Kwa sababu hivi ni vitu vitatu ambavyo inatakiwa uvizingatie. Kama ukishindwa kuvizingatia hivi vitu vitatu, huwezi kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Okay, nitaendelea na tafsiri nyingine ya kuota unafanya mtihani. Hii pia imekuwa ikiwasumbua watu wengi, pia mtaisikia. Haya, kwa wale ambao wanasumbuliwa sana wanafanya mitihani, kwanza kuna jambo ambalo nataka ni wafunze kidogo kabla sijatoa tafsiri halisi ya hii ndoto. Kwanza katika maisha inatakiwa ujue kwamba kila kitu ambacho kinakutokea katika maisha yako, chochote kile ambacho kinakutokea katika maisha yako, usianze kupapasa ni kitu gani ambacho kimesababisha wewe upatwe na hilo jambo, ama ni mtu gani kasababisha wewe upatwe na hilo jambo. Inatakiwa wewe mwenyewe ukae chini na uanze kujiuliza maswali kwamba hili tatizo limetokea, je, nilifanya nini hadi hili tatizo likatokea? Kwa mfano labda wewe ulifilisika katika biashara yako, usianze kulaumu sijui mpenzi wako, sijui mama yako, sijui jirani yako, sijui wachawi wao ndio walisababisha wewe ukafilisika. Hapana, anza kujiuliza kwanza, yani chochote kinachokutokea katika maisha yako, rudi ndani yako, kaa tafakari, anza kutafakari hili tatizo limesababishwa na nani. Ukianza kutafakari sana, utaanza kujikuta ni wewe mwenyewe ndo chanzo cha matatizo yote hayo. Pengine huyo mtu aliyesababisha ufilisike ni wewe ulimpa nafasi katika maisha yako, ndo hicho kitu kikatokea. Aha, kwa hiyo ndo iko hivyo. Sasa nakwenda kutoa maana halisi sasa ya hii ndoto ya kufanya mtihani. Hii mara nyingi inakuwa inakufundisha wewe kuto kukimbia matatizo, badala yake inatakiwa uyasolve. Kwa mfano kama biashara umeanzisha haikwenda vizuri, tafakari ile biashara ni vitu gani ambavyo havikuwa sawa, na uendelee na biashara, lakini sio kukimbia biashara. Kitu kingine, kwa mfano kwenye mahusiano, labda una mchumba na huyo mchumba amekuwa na mambo mengi sana.
anakufanyia vitu vya ajabu sana, mara ukaanza kuota hii ndoto sasa kwamba kila wakati unafanya mtihani, umerudi kufanya mtihani, lakini wewe wakati huo huyu mchumba anapokuwa anakusumbua sumbua na mambo ya maajabu, ukaamua kumwacha. Baada ya kumwacha ukaanza kuota, ina maana umekimbia mtihani wako. Kwa hiyo inatakiwa ufanye process za kurudia ule mtihani. Utakapoweza kufanya juu chini kumweka sawa, mkaelewana, basi mtafika mbali zaidi, na huo mtihani wa mahusiano utakuwa umeshaupita na hayo mahusiano ndo yatakuwa bora. Lakini kama utahamia kwa mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine, lazima pia mtihani wako utaendelea kufanya mtihani. Kwa hiyo kila ambacho unakuwa unakifanya kinakwama, rudi ndani yako, anza kutafakari, labda nakosea wapi, ama kitu gani, ama huyu mtu hivi, jaribu kumjua huyu mtu, jaribu kumkalisha chini kwamba tunaenda taratibu, nenda mpaka atakuelewa na mtakuwa sawa, ili hiyo hatua uivuke na uhamie hatua nyingine. Lakini kama utakuwa unakimbia matatizo, hizo changamoto utazirudia mara nyingi, na ndo maana utakuta mtu mwingine akianza kuoa na kuacha inakuwa mfululizo, anaoa na kuacha, anaoa na kuacha, kwa sababu hataki kukabiliana na lile tatizo. Kwa hiyo inakuwa ni hiyo changamoto, inakuwa ni kama ni daraja la kuvuka yeye kwenda sehemu nyingine ama kwenda mahala pengine. Kwa hiyo angalia sana ni kitu gani umekikimbia katika maisha yako. Ehe, jaribu kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vimetokea katika maisha yako na umekimbia ni vipi. Kwa hiyo tafakari, na ukisha tafakari jaribu kuvitendea kazi hivyo vitu. Kukimbia hakutokukusaidia wewe. Kwa hiyo jaribu kutafakari ni wapi umekosea na urekebishe vipi. Utakaporekebisha tu hicho kitu bila kukikimbia, hakika utavuka hatua nyingine. Ndio maana nikasema kwamba hizi ndoto mara nyingi hawaoti wale watu ambao labda yani hawaoti wale watu ambao mafanikio yao ni ya kawaida. Kwa wale watu ambao wana mafanikio makubwa sana ama ni wana kitu kikubwa sana ambacho wanataka kukiwakilisha kwenye ulimwengu. Wale watu ambao wana kitu kikubwa sana wanataka kukiwakilisha kwenye ulimwengu ndio ambao wanakuwa wanaziota hizi ndoto mara kwa mara, zinawasumbua, zinawatesa. Lakini wakitendea kazi haya ambayo unazungumza, ina maana watafika mbali zaidi, ina maana watakwenda mbali zaidi. Na imani kubwa kila mtu atakuwa amenisikiliza na amepata kunielewa. Na mara nyingi sana unaweza ukapata tafsiri tofauti tofauti, kila mtu na ufunuo wake. Kwa hiyo wewe utajaribu kutendea kazi kama umesikiliza mahala, umetendea kazi, umeona bado zinaendelea kukusumbua, umesikiliza kwangu pia, tendea kazi uone sasa ni ufafanuzi upi ambao wewe ama ni tafsiri ipi ambayo wewe imekusaidia kutoka hapo ulipo na kwenda mahala pengine. Maana ukitimiza tu kile kitu ambacho unasisitizwa katika njozi, basi huwezi kuiona tena. Utaanza kuona zingine, utaanza kuona jumbe zingine tofauti tofauti. Kwa leo mimi naishia hapa, na mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa lingine. Msisahau kulike, msisahau kuweka comment, kuuliza chochote, na pia msisahau kuchangia chochote. Kama kuna mtu ambaye zilikuwa zinamsumbua na alipata ufafanuzi mahala fulani na akautendea kazi zikatoweka, basi anaweza akaandika hapo chini ya comment na watu wengine wakapata kujifunza kupitia yeye. Kizuri, jaribu kushare na wenzako.